Mimi ndio kusema, eh? Hii biashara mpaka tuinue, hii ndio kusema.
Sasa hapo
Kwa hapa mpaka saa 6 na ni saa 8 iko.
Waele sana.
Hiyo ndio kusema. Kusema hapa.
Hapa ndio
Kieleweke
Mpaka
nyumbani.
lazima.
kieleweke the same town. Wasemaje? Eh?
Matunda nini kila kitu hapa ya fresh.
Matunda nini? Na hata hiyo matunda ishaenda.
Hiyo imeenda hiyo bana.
Sawa, poa.
Hakuna kurudisha hiyo bana.
Eh.
Hiyo imeenda.
Shwari.
Shwari
Mimi ndio
Safi.
kabisa.
kusema hapa.
Safi.
Poa.
Jaramogi ni huyu.
Jaramogi.
Ndio ni Jaramogi huyu, eh? Eh?
Hiyo ndio tunauza. Hiyo madogo.
Safi sana, safi sana. So leo jamaa, oya oya, vipi vipi? Welcome to my YouTube channel. My name is Kennedymuuonathan. Kama you're visiting for the first time, karibu sana. Na leo tunawakilisha na fruits mazee. Leo ni fruits kabisa. Unasema ni nini unataka na inakuwa tunasema ni amended ama inakuwa nini hapa hapa. So sasa hii napiga avocado na fruit salad.
Yeah. Fruit salad.
Sasa hii umetengeza vipi vipi maybe?
Hii ni matunda natural. Unachukua, kuna ndizi, kuna papayo, kuna maembe. Hiyo unatengeneza kando. Alafu unaidunga baridi, unaiweka ile ice cream. Sasa hiyo pata ni matunda sawa sawa sawa.
Ni kuteremsha kuteremsha tu. Kama namna hiyo. Sijui kama watu wanaona nikiteremsha.
Alafu sasa unachukua avocado hapa kando, naiblend vizuri, naiweka maziwa, sukari vizuri,
Unaweka maziwa.
naifanya mzito vizuri, naweka baridi. Kama vile unaisikizia. Kwa sawa.
Hapa hata nikwambia kwanza uache kwanza nikunywe. Alafu tutaongea baadaye. Na sasa hebu tuanzie kwanza na jina. Tuambie jina na maybe kwa sababu tushajua tayari ni biashara ya juice, au tuambie vizuri unafanya biashara gani kwanza.
Mimi ni Cecilia Kalundama Cecil Karush. Mi ni muuza matunda, pia mi ni msanii, mwimbaji wa gospel. Kwa hivyo nauza matunda, nauza mayai, nauza smoky. Kwa hii place ya ukifika Kongowea tu Makuti. Ukitaka juice, ukitaka mayai, ukitaka apple, yaani ni kila aina ya matunda wewe ndio hapa. Yaani hapa utakula kila aina ya matunda, mayai moto, smoky moto.
Fike hapa. Kweli kabisa. Sasa nasikia iko baridi nikikunywa. Na sioni kama umeweka ice. Unafanya vipi mpaka inakuwa baridi hivi? Maana nasikia iko baridi kweli.
Iko baridi kwa sababu kuna hizi madonge. Chukua donge, nachukua maji unaweka kwa freezer inakuwa ice.
Inakuwa ice.
Alafu unaiweka hapo ndani.
Yeah. Oh, ndio inapata.
Hii inasaidia inakuwa baridi alafu haiharibiki.
Okay. Na kwa hii kazi ni kama muda, umekuwa muda gani kufanya tuseme kazi ya hii ya fruits?
Nimechapa chapa. Hii imesonga songa kadhaa kama miaka 5 hivi.
Ukifanya hii. Okay. Na naona iko industry, wewe ulikuwa affected na corona maybe? Ulikuwa unajua kama kuna corona ama hapa biashara ilikuwa ni kuchapa kuchapa?
Corona iliharibu mambo mambo, lakini si unajua biashara itakupeleka vile wewe ndio unaiendesha, sio biashara ikupeleka.
Kuna customer.
Karibu.
Sio biashara.
Sawa. Utaki mix? Karibu keti. Karibu tunakula matunda.
Na sasa hivi tuseme uko na challenges zote kibiashara
Lazima ziko, lazima ziweko.
kama gani sasa? Na hapa biashara ni rahisi, nikiweka juice tu, kuuza matunda, kuna challenges gani hapa?
Kwanza
Si ni rahisi?
challenges ni mingi kwa sababu hizi vitu haziwezi zikajileta hapa. Najua mpita njia ataona zimepangwa aseme ile fulani ile bei ziko mzuri, lakini imemchosha.
Iko poa.
Oh, nakuja saa 4 wapata imepangwa, lakini mtu aliamka saa 11.
Mtu aliamka asubuhi kweli.
Uende soko uchukue hizi ufanye hiyo mambo mambo. Hizi hauchukui nyumbani waziendea kama place kama huko Makupa wapi. Kuna hii mayai mpaka ushughulikie, yaani kitambo utayarishe hizo vitu.
Yeah.
Yaani wapata ni kama ushachoka. Lakini sasa ukija pale unasema sasa ndio naenda kupumzika.
Umechangamka kabisa. Angalau. Na mtu akikuja hapa ndio kama mimi, weka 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 haraka haraka.
Ndio ana mbio.
Ya kuna mbio mbio.
Sawa. Kwa hivyo hizo ni one of the challenges, ile preparation.
Okay.
Ya pili pia huwa ni weather. Na matunda huwa inaenda sana wakati wa jua. Wakati kuna baridi unapata biashara imeshuka.
Sales ziko chini.
Alafu ikishuka usisahau yale mahitaji yako haijashuka.
Mahitaji yako pale pale.
Bado iko iko. Kwa hivyo unapata wakati wa mvua, wakati wa baridi, biashara iko chini. Ndio maana nikaamua kuchanganya na mayai, vitu zingine ambazo zinaendana na weather ya baridi, waona.
Oh, zinaendana. Kweli. Kwa hivyo sasa kama kuna baridi, najua mayai lazima itaenda, so smokies zitaenda.
Smoky zitaenda hivyo.
Okay. Na sasa kama tuseme hivi kazi haijakuwa, tuseme ile siku kazi imekuwa mbaya kabisa. Ukitupatia tu maybe ile average, tuseme yani kazi imekuwa mbaya kabisa. Home unaweza enda na kama ngapi?
Oh, siku yenye kazi haiko mzuri.
Ile iko mbaya kabisa, yani leo sio ile siku.
Kwa kweli unaweza enda na amount ambao itakuvunja moyo, lakini kwa sababu unajua kuna siku ulifanyia pesa mzuri ama jana siku ilikuwa mzuri, unaamua mambo itakuwa mzuri, lakini unaweza pata kama 25
Mambo inakuwa 25.
hivyo, so unaamua hii acha ni
Hapo kazi imeenda vibaya hapo.
hapo ni ile unasema leo nakula si eti niko mbele.
Najua uko mbele lakini
Wajua, ukianzisha biashara huwa unaanzisha kulingana ile mahitaji ndio inakusukuma.
yale mahitaji yako ya.
Unapata unajua nikiuza hii na hii na hii nitalipa nyumba, keja nini, mtoto akule ama ufanye nini nini, waona. So ukipata kitu tu imeleta matatizo ama ukipata ile amount ambayo haijaingiliana na mahesabu yako, utaona mambo imeharibika.
Kuna mambo yameharibika. Na sasa tuseme ukitengeza, tuseme average kama tuseme fruit salad naona kama ndio iko na kazi kuliko avocado. So tuseme ukianza kama kutengeza unachukua muda gani kutengeza fruit salad?
Fruit huwa haina mambo mingi sana, kama 1 hour 2 hours hiyo umemalizana nayo.
2 hours. Hiyo umemalizana tayari for ready. Ehe.
Avocado 1 hour unamalizana nayo.
Okay. Na nimesikia pia apples ziko baridi baridi, kuna ka baridi fulani. Unaweka kwa fridge ama eh.
Hizi unaweka kwa fridge.
Unaweza advise vipi wale watu ambao maybe mtu anakuangalia anasema madam na kama 25, unajua 25 si pesa kidogo. Ni kujipanga hata kama kazi iko mbaya, hiyo ni kumaanisha una bidii. Sasa kuna mtu anataka kuanza kazi ya juice kama hivi, na hajui ataanza vipi. Unaweza mwambia aanze vipi? Ama anahitaji capital ya pesa ngapi ili aanze?
Okay. Sasa kwa upande wa capital naweza sema kuwa sema tenga mbili ili huwa umejipanga vizuri, vikombe nini, alafu ulete kitu quality. Lakini hiyo hata si muhimu sana, yaani ile muhimu, wajua biashara ni nini? Biashara si capital sana, yaani biashara ni moyo, yaani na vile unaongea na customer, waona, yaani wewe usiwe mtu wa kunyamaza, waelewa.
Ni moyo.
Waweza weka hizo vitu za hata 10,000 na ikakuchoma.
Naika kuchoma, kweli kabisa.
Ikawa mwanzo mpaka ujiaminie, ujue wewe, je, you will never care. Utauliza huyu mtu je, atanichukuliaje? Ti unakaribisha mtu kwa biashara karibu na ujui au mjui.
Na umjui.
Unaona mtu anapita barabarani waanza kumuita, haujui roho yake, anaweza akakutu.
Unaweza kumwita anaweza kutusi.
So biashara ni ya ma don't care ama watu makurupu, yani don't care.
Lazima uwe kichwa iko sawa,
Kichwa yezi mtu fresh, kichwa safi mtu hafanyi biashara.
afanye biashara mpaka uchangamke kidogo.
Manake utasema ah, naweza weka pesa yangu pale ikose kurudi. Yaani utakuwa na hiyo maswali, so utapata haitakupeleka mbali, itakusumbua tu.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo kama ni upande wa capital, capital hata unaweza anza na 200 na ipik. In fact, mimi nikianza nilianza na so 350.
Na ipik 350.
350 ndio nilianza nayo.
Na sasa hii ndio hapo umefikia hapo sasa hii.
Sasa hii nimefanya mambo 1 2 3 na biashara inaendelea.
Bidii, bidii. Kabisa.
Kwa hivyo ile capital ya kwanza ni kujiaminia.
Kujiaminia. Okay.
Capital ya pili sasa ni hiyo pesa yenyewe. Huo uko na hiyo pesa ambayo unajua hata ikikosa kurudi bado uko na ile moyo. Kama haijarudi, kama imerudi, bado mambo yako huku inaendelea.
Inaendelea.
Kwa hivyo ukijipanga, unajipanga, unaweka pesa zako za mahitaji hapa. Manake unaweza enda upate ile uliweka 500 na imerudi 500. Ukienda ukikula so mbili imebaki 300, inamaanisha biashara imeisha.
Imebaki 300. Kweli kweli kabisa kweli.
Kesho utaenda utatafuta kwengine.
Utatafuta kwingine.
So the best way ni kujipanga pale, ujue ile pesa itatoka hapa kama siku mbili tatu ama wiki ama labda mwezi, hiyo utakuwa unaweka ukijua hii ni capital na biashara inaendelea na hii ndio faida, ndio ujue hii mwezi ama hii wiki nimefanyia pesa fulani, pesa fulani, waona.
Biashara inaendelea. True. Pesa ngapi? Okay.
Sasa capital ya maana kwanza, the best thing ni kujitolea.
Oh, be focused.
Be focused. Hata ukipata hasara ndio maana inaitwa biashara.
Mm. Leo unaweka, kesho unakosa.
Unaweza pata pesa, leo unaweza pata bia.
Mm.
Wakikuyu wanaita bia.
Bia kesho ukose.
Ikuja hasara.
Mm.
Kwa hivyo sasa ndo hivyo, biashara ni hivyo. Mtu akitaka kuanzisha, mwanzo usiulize oh, nitatoa pesa wapi nini nini.
Eh,
Mwanzo jiulize kama unaweza.
unaweza kwanza.
Unaweza ongelesha mtu ambaye umjui.
Eh, sasa uji eh.
Waweza muita akipita barabarani. In fact mimi nikianza, nilikuwa nikiona mtu akipita namwambia, oya vipi?
Mm.
Ah bwana, nilikuwa nakufananisha.
Ah, na ashafika tayari hapo tayari.
Nilikuwa nakufananisha masaa, kuna mtu nilikuwa namuuzia juisi kama wewe.
Eh.
Ya, karibu. Nakufananisha kama nisha, lakini unaweza nunua pia.
Mm.
Sio nakwambia hata kama sitanunua leo, nitanunua kesho.
Mm. Tanua kesho.
So the best thing ni kwamba ashajua kuna mahali kunauzwa kitu fulani na nitaenda pale nijue iko aje, kama ni hiyo juisi iko vipi, ona.
Tu eh. Eh, iko aje? Eh, kweli kweli.
Kwa hivyo sasa pale ni kujitolea, manake biashara ni watu.
Jitolea, watu wajitume. Mhm.
Huwezi fanya biashara ukiwa umenyamaza.
Kweli kabisa.
Waweza fanya biashara umenyamaza, unajiona official, lakini hasara ni kwako.
Mm. Ni wewe mwenyewe sasa hapo.
Sasa biashara zile za makruku mara mingi unapata ndio zina peak. Don't care.
Eh, paka kwa don't care by the way.
Hata kama mtu anasimamisha gari yake hapa asikushtue.
Hii ni kazi kama nyingine. Mm.
Kwanza unamchangamkia, you are the boss.
So, yeye ndo anafaa kusikiza sasa. Eh, amekuja.
Manake amekuja kwangu.
Sasa nikuulize, ushai kuna mtu yote mkubwa tuseme kama deputy president ama MCA ama governor maybe ashaipita hapa akaona fruits akamwambia dada, hebu niwekee kikombe kimoja, ama mtu yote yani ukafikiria ukasema ah, leo mazee nimeuzia, leo nimeuzia serikali bana.
Wako kadhaa kadhaa kama ma MCA, wengine wanaitisha viti, wengine wako pale pale.
Mhm. Mm. Eh.
Sasa mtu akija labda anaweza ita hao watu wenye wako area.
Mm.
Ah bwana, jioni mpewe nini nini.
Mm.
Kwa hivyo wanakuja unapata wananipromote.
Wana promote. Ah, hiyo ni poa kabisa. Na sasa maybe tunaweza kupata wapi mtu akitaka kazi yako, maybe kuna namba ya simu ama kuna mahali maybe kwa mtandao tunaweza weka kitu chochote, kama mtu ameangalia anasema leo ah, mazee huyu dada anaweza taka nikunywe juice yake ama anaweza taka ni deliver juice yangu, juice maybe kama Buxton, kama Bamburi, maybe kuna mahali tunaweza kupata.
Mara mingi ni mimi niko hapa na pia ukiniambia nikuletee mahali naweza leta, lakini kwa wingi.
Ehe.
Siwezi lete glass 5.
Kwa wingi. Eh, kweli kweli kweli.
Fruti kuna watu aidha mtu akiwa na sherehe yake ama wageni ananiita bana, nitengenezee fruti ndoo moja, so namtengenezea yake officially.
Unatengeza. Mm. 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 Namtengezea. Okay. Sasa anaweza kupata wapi? Maybe namba ya simu ama maybe uko na Twitter ama Instagram, maybe utaje ita
Namba ya simu iko kwa Facebook niko, namba ni 0718 64 55 65.
pia tena.
Hiyo 07 18 64 55 65.
Hiyo itakuwa direct.
Hiyo ni direct, hiyo ni ya Boss Lady Cecil Karush.
Hiyo ni ya boss lady mwenyewe. Eh, yule mwenye hakunaga mchezo.
Ana mchezo.
Hebu tutoe kwanza, cheers. Hatu cheers. Sasa guys, I think tume have fun. Umejua venye kunaenda. Si una subscribe tu. So wewe hata si tujibambe, alafu keep on subscribe, share and comment guys.
Waambie karibu wakunywe fruti.
Mm. Brother, unaipiga pole pole tu.
Hata mimi nafaa ni kwenda.
Kabisa, yani mambo shwari kabisa.
Nasikia hii maneno iko aje kwani?
Ah, hapa kusema kweli mimi naburudika bwana.
Eh.
Ya, kila siku time kama hizi huwa niko hapa, lazima nipate kikombe yangu.
Eh. Eh.
Ah, sana sana huwa napenda avocado.
Okay.
Yeah.
Na anatengeza, sitaki umsifu kwa sababu sasa anachukuliwa.
Ah, aha.
Nataka tuongee tu ile ukweli. Unasikiaje avocado yake iko vipi ukilinganisha na avocado? Maana kuna avocado nyingi hapa.
Yeah, avocado yake kusema kweli ni classic kwa sababu kama hili eneo kuna watu kadhaa ambao wanatengeneza hii juice ya avocado.
Eh. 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 Mm.
Lakini kusema kweli mimi hapa ndo huwa ni mambo yote.
Mm. Ni mambo yote.
Eh, hapa ndo mambo yote.
Na ukija hivi tuseme leo umekosa leo, maana umesema wewe unakuja hapa. Ukikosa pesa hivi anakuwekea kweli ama mpaka uwe na pesa?
Yeah, sana sana
Maana tumesikia huyu mwanadada naye acheze na watu hapa.
ah, unajua inategemea, unajua kuna hiyo relationship kati ya muuzaji na mnunuzi.
Eh. Eh, mnunuzi eh.
Ah, sasa kama mna uhusiano mzuri wa kibiashara, hamwezi kuangushana.
Mm. Mm. Ameweza kushana.
Yeah, huwezi kwa sababu wewe umejenga ile trust na pia anakuamini.
Eh. Eh, anakuamini.
Eh, lakini huwezi kuwa customer watu umekuja leo ukae mwezi alafu expect kwamba
Nasikia eh, eh. Mm.
ukikosa leo tuseme labda kesho utapewa ati ukopeshwe.
Kweli kabisa.
Ah, biashara huwa haiendi hivyo.
Haiwezi enda hivyo.
Yeah, biashara haiendi.
Safi kabisa. Mimi Nimesikia umetoka mbali kidogo, je, ndo nilikuwa nashangaa, imebidi nikuulize sasa. Mbona umetoka mbali, sijui ni story zake ama unajua mwanadada ni machachari.
Yeah. Ah, kusema kweli mimi natoka 003, unajua sasa huku ni 001.
Ala,
Yeah, 003 Kilifi County kule mpaka huku.
Kule mbali.
umekuja kupiga juice yani.
Yeah, imekuja kupiga juice. Mimi hufanya kazi hapa sokoni lakini sasa ya lazima
Lazima upitie hapa.
Wajaluo, Wajaluo, njoo hivi kidogo nikuulize.
nipitie hapa. Yaani hapa ndo kama ndo mlangoni yani. Huu ndo mlango wa kuingia soko. Sasa lazima kidogo nichangamke.
Lazima. Okay. Changamke.
Chukua na huyu asibaki
Angalau.
Niingie soko tena nikitoka pia changamke niende zangu home
nyuma. Huyu customer wangu. Chapa yeye
Oh, safi kabisa.
003. Yeah.
Pamoja.
Shwari kabisa.
chia.
Au sio?
Mimi ndio kusema hii biashara mpaka tuinue, hii ndio kusema.
Sasa hapo.
Waele wapi?
Tuko hapa mpaka saa 6 na ni saa 8 iko.
Sana eh.
Hiyo ndio kusema.